Huyo ni afisa wa kodi mkuu, nasimamia hizi klabu za kodi. Klabu za kodi tulizianzisha baada ya kuona kwamba wafanyakazi wa mamlaka mapato hawatatosha peke yake kutoa elimu ya kodi. Tukaianzisha kwenye mashule, vyuo vikuu ili watusaidie kwanza wao wenyewe wapate elimu ya kodi, alafu wasaidie kutoa elimu ya kodi kwa Watanzania wengi, ambapo wao wako nyumbani, wataanzia kutoa elimu ya kodi kuanzia nyumbani kwa wazazi wao, watatoa elimu ya kodi kwa wafanyakazi, kwa wanafunzi wenzao, watatoa elimu ya kodi kwa wafanyakazi wenzao, watatoa elimu ya kodi kwa walimu, watatoa elimu kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo hizi klabu za kodi zimeweza kuwa na mwendelezo mkubwa sana. Baada ya kuanza kuwapa elimu kwenye klabu, tumeona matunda yake. Watu wengi wanaanza kuelewa umuhimu wa kodi, na sasa hivi tunaona watu wanavyoielewa kodi na wanatoa risiti, wanalipa kodi na wameshaanza kujua umuhimu wa kodi ukilinganisha na siku za nyuma tulivyoanza. Ndio maana tunafungua klabu za kodi katika kila mahali. Tunayo klabu za kodi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunayo klabu ya kodi katika Chuo cha Usimamizi wa Fedha, na sasa hivi tumefungua hapa Chuo cha Biashara Dar es Salaam, na tunaendelea kufungua klabu za kodi katika vyuo mbalimbali ili waweze kutusaidia kutoa elimu ya kodi, na sisi tunawapa elimu na wao wanaenda kuitoa ile elimu. Asante.
Kuwa na convocation. Convocation ni siku maalum kwa vyuo vya elimu ya juu ambapo wahitimu wanapewa zawadi zao wale ambao wamefanya vizuri zaidi, lakini pia ni siku ya kukutana na wahitimu waliopita katika mahali hapa. Ni kipindi ambacho wahitimu wa zamani wanatakiwa kuja hata kuongea na chuo, kuongea na wanafunzi, kueleza experiences zao ambazo walizozipata wakiwa kama wanafunzi, kuelezea pia vitu muhimu ambavyo kama chuo kinatakiwa kibadilike, kama ni mitaala ama ni kitu gani ambacho hatufanyi vizuri. Ni kipindi cha kukutana na alumni wa zamani, na pia ni kipindi cha kama mkuu wa chuo kuwapa kama ushauri wa mwisho mwisho leo wahitimu ambao wanaondoka. Kama leo nimewafundisha, nimewaasa zaidi kuhusu mambo ya kuwa na passion na kile kitu anachotaka kufanya, kwamba mtu asifanye tu kazi kwa sababu ni kazi, lakini afanye ile kazi anayoipenda, yani afanye kazi ambayo ana passion nayo, na kwa kufanya hivyo ataongeza ufanisi na weledi wa kazi, kwa sababu anafanya kazi ya kitu anachokipenda. Na zaidi pia wasiyumbe yumbe, akishakuwa na kitu ambacho ana passion nacho akisimamie, akifanye kazi mpaka mwisho. Maana wengi wanayumbishwa, anaambiwa leo matikiti maji anazalisha, amekimbia kwenye matikiti maji. Leo sijui kuna kuku wa mayai, ameshakimbia kwenye kuku wa mayai. Leo sijui mkaa, ameendea kwenye mkaa. Anapita miaka hana professional kitu chochote, kwa sababu hajasimamia kitu kimoja toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nikawasa kwamba kile kitu ambacho anaona kwamba anakiweza afanye utafiti wa ndani zaidi na asimamie, asikate tamaa mpaka aweze kufanikiwa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.